Kwa majina naitwa Witness Mgoba, ni mkunga bingwa kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Natoka idara ya mama na mtoto katika wodi ya wazazi wanaokuja kujifungua. Mkunga ni malkia wa nguvu anayesaidia kupunguza vifo vya mama na mtoto kwa kazi anazozifanya. Hivyo leo tutamzungumzia mkunga mwanamke anavyochangia kupunguza vifo vya mama na mtoto. Kama tunavyojua, kauli mbiu ya mwaka huu inasema haki na usawa wa mwanamke, wa wanawake na wasichana jumuishi katika msingi wa kufikia dira ya mwaka 2050. Sasa kwa nafasi yetu sisi kama wakunga ni kuhakikisha huyu mama na mtoto wake wapo salama. Kwa namna ya kumpa huduma mtoto anapozaliwa, tunahakikisha mtoto huyu anapata huduma nzuri na salama na huduma ya msingi kabisa ya awali pale anapotoka. Kama mkunga, anahakikisha huyu mama anajifungua katika mikono salama ya mkunga kwa kumpa haki sawa ya huduma ya afya. Pale anapogundulika na matatizo, basi tutamsaidia aweze kujifungua katika njia sahihi. Aidha anaweza akajifungua kawaida, lakini pia anaweza kujifungua kwa njia ya operesheni, lakini pia anaweza kujifungua kwa njia nyinginezo ambazo huyu mkunga amefundishwa na amepata utaalamu. Tukiangalia takwimu za kitaifa kwenye vifo vya upande wa kina mama mwaka 2016-17 vilikuwa vifo 556, lakini hadi sasa tunaongelea vifo 104 katika vizazi hai 100,000. Haya ni mafanikio makubwa sana. Kama mkunga, ni wajibu wangu kuhakikisha jamii sasa inaweza kutusaidia pia na wao ili kuweka usawa kwenye hii kauli mbiu ya haki na usawa wa mwanamke na mtoto wa kike. Ni wajibu wangu kama mkunga kuielimisha jamii kuweza kuwasaidia hawa mabinti sasa wadogo ambao tunategemea na wao pia watakuja kuwa wakunga wanawake baadaye, wapate elimu, hasa elimu ya malezi ya afya ya uzazi. Wakipata elimu hiyo, wao pia watakuwa na haki sawa na watoto wengine, wataweza kujikinga na mimba za utotoni ambao kwa asilimia kubwa inaweza kuchangia kupata vifo vya wakina mama na watoto vinavyotokana na mimba za utotoni.